Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ai bwana, yaliyojili ni mazito baada ya Mange Kimambi kuweza kusema kwamba, yani kuweza design kama amemtusi Diva, lakini katika kumtusi kwake kamuongelea kuhusiana na video ya Alikiba kuvuja, ila na yeye kajijumlisha,
Kajiweka kwamba kwa Ali sisi yani ulikuwa unatufanyia hivyo Ali, leo hii kweli Ali unakuja unatuacha hivi hivi.
Alafu naanza kuvujisha video Ali. Ngoja nikusomee kwanza ujumbe huko haraka haraka, alafu tuje tuangalie kwamba ni yapi yaliyojili. Anasema kwamba hivi Alikiba, yani maana yake kaposti ile video ya Alikiba akijichumchum na mke wake na nini, akasema kwamba hivi Alikiba unafanya kusudi kuturusha roho mimi na kigagula mwenzangu Diva, ama eti madai yao mapenzi yao yamerudi kwa spidi ya 5G. Kwa hiyo mimi na shogangu Diva unaotuita vigagula tulitumika bure, halafu ukarudi kwa mkeo ambaye sasa hivi uko naye, yani utasema sio yeye Alikiba aliyekuwa anatuitaga baby WhatsApp. Anasema kwamba mimi na Diva aka Vigagura United tunasema hivi, mtaachana tu, sio kwa nazi tutakazozivunja njia panda. Unaona ni ujumbe ambao Mange Kimambi bwana ameweza kuandika kwenda kwa Alikiba.
Sure.
Manake design kama anataka kufukua makaburi ambayo tayari watu walikuwa wameshaanza kuyasahau.
Sawa.
So PSK huyu ni bwana aliyekuwa bwana wa Wema Sepetu wa zamani, yakaja akaweka tu vimoja fulani vya kucheka sana.
Kwa dongo lile lolipiga basi we ni moto, akacheka sana afa akapita zake.
Hapa kapita zake. Naona hapa huyu hapa anaitwa Miss Dorcas anasema kwamba Mange, wewe kweli mnafiki sana ka. Mange Kimambi akaja akaweka vimoja fulani vya kucheka sana.
Okay.
Naona hapa anaitwa Sky, anaitwa Skyrena. Skyrena Hassani. Anaitwa Skyla.
Skyla.
Ya Skyla Hassani sasa alivyoiandika sasa. Anasema kwamba anawaita baby, sio? Kwamba Alikiba alikuwa anawaita baby, sio?
Yeah.
Mange Kimambi akaja kumwambia kwamba bwana, kwani ukumbuki zile screenshot alizoziachiaga Diva kigagura mwenzangu?
Okay. Zile za baby.
Kwamba baby.
Atakujaga akishuka Tanzania Mange Kimambi atapiganaga na watu wengi sana. Wakina Diva ukuta wanamsubiri airport, yani toka ni ngumi siku hiyo toka hapatoshi.
Kuna mesa kwamba na huku nako ni kurushana roho kweli kweli jamani. Ila Mondi naye anatamani hata angeoa basi hata Misa jamani. Ka anasema Alikiba, anasema kwamba Alikiba bwana alivyooa kwamba kama Alikiba alivyooa.
Kama Alikiba alivyooa.
Okay. So huyu hapa anasema kwamba Diamond na yeye angejaribu kuoa basi hata Misa jamani.
Yeah, na yeye
Alafu akasema kwamba kama Alikiba alivyooa.
kama Alikiba Kweli. Ushauri wa mashabiki, ushauri wa watu ambao wanakupenda, wanakutakia mafanikio ya leo. Unajua ukishaoa unaheshimika fulani kwamba yule ana mke. Unaona hata kama unaenda hatua unaenda na mke wako. Ndio maana hata hiyo siku ile Mwijaku aliweza kumposti Alikiba, alikuwa anaenda kwa Gabo kwenye kampeni ya Arusha, akasema kwamba msanii mkubwa huambatana na mke wake. Unaona? Msanii mkubwa huambatana na mke wake kwenye matukio makubwa. Kwa maana yake inakuheshimisha. Hata upo kwenye red carpet, hata umeenda kwenye ma BET, umeenda kwenye ma MTV Base, manini, kwenye matuzo kama yale, unasema pia na mke wako, unasema this is my wife. Una burudani. Kwa hiyo Chibu bana awe na mke wake.
Sasa ameenda kutoa pesa.
Asiende, hatujajua lakini wapi eti.
Naona huyu hapa aliandika kwamba Diamond angemuoa hata Misa. Huyu hapa akaja kujibiwa akaambiwa kwamba hakuna kuoa hapa, ni kufyeka tu.
Kwamba yeye hataki kuoa.
Ni kufyeka tu.
Chibu haoi.
Kurasa kwamba mtoto amekuwa yule jamani Dailani. Sasa hivi ni wakati wa kutafuta mdogo wake ili wacheze pamoja. Si mdogo wake yupo Nasibu.
Yupo mwingine.
Kuna sasa kwamba Misa na Diamond wameendana sana. Kuna sasa kwamba kwa Kiba msimalize maneno aisee. Kuna sasa kwamba Mondi anangojea Bitu Kinao kwamba waanze movie tena.
Season iendelee.
Kwamba Mondi anangojea Bitu Kinao waanze movie tena. Kwa sasa kwamba wao, ila ni vizuri sana jamani, mapenzi ya Alikiba pamoja na nani na Amina Rikesh.
Mke wake.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu awaepushe na wasiowatakia mema.
Okay.
Ya, kwamba Mwenyezi Mungu awaepushe
Na wale wenye chuki, wenye roho za husuda.
Anasema kwamba mkonyezo wa Amina umenisuza kweli kweli. Anasema kwamba mpira umerudi kwa kipa, basi utakuta mchepuko hapo moyo wake unadunda kweli kweli. Anasema kwamba kwenye kucha ananuna kwamba kwenye kucha ananuna kabisa, anajisahaulisha kama huyo ni mwenyewe vile anapendaga kujihesabia haki.
Okay.
Okay. Anasema kwamba mpira umerudi kwa mwenyewe na utakuta mchepuko Alikiba hapo ananuna kinoma, anasahau kwamba yule ndo mwenye
Anaumia. Ndo mke wake, Amina ndo mke wake official, ndo mmiliki wa Alikiba.
Kwa sasa kwamba piga kelele kwa kigagura chake wewe, aka bibi wa taifa Diva the Boss.
Da. Diva naye amewakosea nini jamani?
Eti bibi yani Diva yani
Watu mbona Diva naye waga wanamwandama sana.
wanamwandama yani bila hata kwenye page yake Instagram pale akiposti wanamwandama yani, wanamwandama sana yani, ongea sana pale sijui nini nini.
Yeah. Lazima watu wanakuja wanaanza kumwambia nini. Kwamba wewe si nini imekuwaje, mambo mengi sana.
Kuna sasa kwamba wanapendezeana jamani. Kuna sasa kwamba pale unapokushinda mziki unaamua kuhamia huku kwenye mahusiano ya kimapenzi. Alikiba kashinda mziki.
Mtazamo wake huyo jamaa. Lakini bado anafanya magoma, ana dodo, ana sohoti, bado ngoma zinafanya vizuri. Muziki hujamshinda, bado muziki unatembea, unafanya kazi kama kawaida.
Kuna huyu hapa anasema kwamba leo Alikiba wanang'atana hadharani, ngoja BASATA wamalize kampeni.
Inaweza kuwa kesi eh?
Amna bwana. So pale ile sio deep case.
So unajua washangaa tu sema, unajua waga waendagi straight, wanaanza tunatulia tu kama mimi kesi sina. Washangaa tu Tom Flavour tulikuona huko swimming unaogelea, Alikiba tulimuona, unajikuta tu kesi kesi tu kama zile unaitwa BASATA. Inaweza kasajua walizuia wakasema muwe wenyewe sasa ndio muwe mfano wa kuigwa kwa watu wengine, vitu vya ndani vile vya ndani. Na Diamond akawa kama balozi akasema sasa mimi nitakuwa naelimisha vijana, na Nandy pia akasema na mimi pia nitakuwa naelimisha vijana.
Anasema kwamba mambo ni moto kwa kakaangu Alikiba. Kwa sasa kwamba anasema kwamba King, anasema kwamba haha King haki yako mzee baba. Kwamba ile mwanamke bwana ni haki ya King, au sio? Kuna sasa kwamba anasemaje mashara, kuna sasa kwamba anasema kwamba acha wivu dada, kiukweli wameendana sana Alikiba pamoja na mkewe. Kuna sasa kwamba Kigagura kama Kigagura. Kuna sasa kwamba wabongo hatulali jamani. Kuna sasa kwamba wanapendana sana. Kuna sasa kwamba sasa wote wamevaa mitandio. Kuna sasa kwamba jamani Alikiba. Kuna sasa kwamba pole sana Mai. Anasema kwamba mmejipanga kweli kweli. Kuna sasa kwamba anawapa nia wewe pamoja na kaka yako Simba. Kuna sasa kwamba anasemaje, anasema da, kwani unateseka dada yetu Mange. Kuna sasa kwamba Mange wewe ni kiboko. Kuna sasa kwamba hatari bosi anakula raha tu. Kuna sasa kwamba Amina anavyomkonyeza sasa. Kuna sasa kwamba da haya, anasema kwamba haya mabosi mnaopenda peace kali. Okay, anatangaza anasema kwamba haya bwana mabosi mnaopenda peace kali na nini na vitu kama hivyo. Unaweza kwamba wewe na Diva mnataka mwanaume wa kuoa awe na milioni 500. Sasa Alikiba hana hizo hela. Anasema kwamba ameamua kurudi kundini. Kwamba Diva pamoja na Mange Kimambi wanataka pesa nyingi sana, kwamba mwanaume wa kuoa basi awe na milioni 500, lakini Alikiba hana Mungu anasema kwamba Mungu awape moyo wa kupendana hivyo hivyo, jifunze kusamehe na kuvumiliana.
Wanataka pesa nyingi. Hana hizo pesa.
E bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.